Wakati wangu Mr. Speaker, naongea hivi, the problem is your leader. Sasa kiongozi wako ambaye unataka kuja aongoze hii nchi, yeye mwenyewe barabara yake ya Tseikuru ni kama ni barabara ya kuchunga ng'ombe ya Masai pale Kajiado. Amekuwa kwa uongozi for 30 years, hawezi construct na barabara ya kwenda kwake nyumbani. So kiongozi wenyu ndo anawafail. Na hata ukitaka kujua failure anaanzia nyumbani. Failure anaanzia kwa kwenyu kwenyewe. You want to fail. If you went to school na umeanguka mtihani, unaanguka shule ya kwenyu ile ile ile. So kiongozi wako alianza kuangukia mtihani kule. Ile mtihani ndogo ya Kenya ndio ataweza. Kama huwezi tengeneza kwenyu, huwezi tengeneza Kenya. Kwanza tengeneza barabara ya Tseikuru na atuambie anaweza tengeneza Kenya. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, asaidie Wakamba pia wapate kazi kwa hii serikali. Kwa hii broad based government alipatiwa 3 chances. Akasema kama si mimi afadhali hata ikae. Mimi sitaki kuingia hapo hivyo. Akaja akauliza swali, ukiniona mimi Kalonzo nilikuwa vice president naweza kuwa president. Kwani hakuna lawyer Mkambani? Tunajua Kivutha Kibwana anaweza kuwa president. Sema ache position yenye Raila alifanya. Wacha nipee watu wangu, na yeye akipatia ministries Wakamba watafaidika, wataajiriwa pale chini.
Achukue hata minister. Achukue hata minister.
Akichukua ministry nyingine ikuwe nini, wataajiriwa pale chini.
Yes.
So Mr. Speaker, ukiona ule mtu analalamika, laumu kiongozi wako, kwa sababu ukiangalia Kenya, Ruto venye ameleta Raila iko pale, anatoka Luo, kuna Mudavadi na Wetangula pale anatoka Western, Joe iko pale anatoka North East, anatoka nini Coast, kuna Duale anatoka North Eastern. Mbona huu kiongozi wako kila saa? Na ndio maana tunasema hii mambo ya watermelon, mambo ya katikati hii. Ati mara oh, acha niende nitengeneze NADCO, mara tena ukishatengeneza unasema sasa tena hii mambo mimi siko tena. Hiyo ni kukosa msimamo. Huyu kiongozi wako ambaye ni Kalonzo Musyoka, kwambia kuwa na msimamo, enda peleka watu wako kwa serikali wafaidike. Hata ukibondea bondea hapa chini, mtu anaonekana ai, Stephen Kalonzo Musyoka kweli anajali watu wake. Mr. Speaker, nikimalizia, sisi tuna support broad based government kwa sababu tunaona saa hii ina deliver. Ukiangalia saa hii Gachagua anameza painkiller uchungu kila siku kwa sababu anajua for the next coming 10 years hakutakuwa na kitu kama mountain ya inapata peke yake, ni all region itakuwa balance. Kila mtu atakuwa na uwezo wa kufanya kazi Kenya, biashara. Hakutakuwa na mtu anauza dawa ya mende miezi 2 anakuwa na Probox. Hiyo mambo saa hii haitakuwa. Saa hii itakuwa jitume, pata. Hakuna mambo ya oh ati mimi oh mimi hapana. Mr. Speaker, that's why I support Ruto. Amefanya Kenya imekuwa balance. Kila mtu saa hii anafeel kuwa Kenya. Saa hii ukienda kuomba kazi hakutakuwa na lori imetoka mtu anasema imetoka kwa Munyora ametuma. No. Saa hii kila kitu iko balance na sisi tuna support broad based government kwa sababu maendeleo tunaona ile reli ambayo inajengwa pale kutoka hapa kwenda pale Malaba si ya Waluhya peke yake, ni ya all Kenyans, kwa sababu kuna watu watakuwa wanafanya biashara, itakuwa opportunity, mtu anaenda anaweka pale, anasema wacha hii iende iuze Western. Hiyo itakuwa ya Mluhya, itakuwa ya kabila yoyote ambaye atakuwa amefanya. Hiyo ndio inaitwa One Kenya. Mr. Speaker, mimi nashukuru sana na tunasema hii serikali wacha endelee mpaka miaka 10 na sisi wote tukuje, especially vijana, msirushe mawe, ingia pia ufaidike. Wacha tukue broad based na tuisukume 10 kila bila break na tutaachiwa nafasi yetu vizuri. Mr. Speaker.
Very good.
Yes.
Wacha huyu apige. Bro, wacha huyu apige.
Umegonga wewe.
Wewe nilikuwa na correct.